Niaba ya Chama cha Mapinduzi, uongozi wake wa taifa chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katibu wetu mkuu ndugu Bashiru Ali Kakurwa, napenda kwa niaba yao kuleta salamu za pole kwa familia ya Mzee Mengi, kwa ndugu, kwa jamaa na marafiki, na kama nilivyotangulia kusema, na wote ambao tumeguswa na msiba huu. Mzee Mengi tunamkumbuka sana na tutaendelea kufanya hivyo kama Mtanzania ambaye mzawa na mwekezaji mkubwa katika sekta ya viwanda na biashara katika nchi yetu. Amekuwa na mguso kwenye maisha ya watu wengi wa hali zote, wa rika zote. Nafahamu ni wakati mgumu na hakuna maneno mazuri sana ya kueleza namna ambavyo Mzee Mengi aligusa maisha yetu.
Ni mtu ambaye mchango wake katika maisha yangu ya kisiasa kufika hapa nilipofika ni mkubwa, na hiyo inatufundisha jambo moja tu kwamba unaweza ukabadili maisha yako, lakini kuyatumia maisha yako kubadili maisha ya watu wengine wakati mwingine ni ngumu. Kwa hiyo kwa kweli niko hapa kusherehekea maisha ya baba yangu Mzee Mengi, mtu ambaye alifanikiwa kubadili maisha yake, lakini pia akafanikiwa kubadili maisha ya watu wengine. Na mimi NAPE ni mfano wa watu ambao maisha ya Mengi yameathiri maisha yangu kiasi kwamba leo ninafurahia na namshukuru Mungu kwa maisha ya Mzee Mengi.
Amefanya jambo kubwa la kuwasaidia wale watoto kuhakikisha kwamba wanasonga mbele, lakini analolipanga Mwenyezi Mungu ni jingine na binadamu analolipanga ni jingine. Tutamkumbuka kwa mapenzi yake makubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Kama nilivyosema, alikuwa ni mtu wa watu, hakuangalia kubwa mdogo, mtu wa kati, aliwaangalia wote wenye mahitaji na alisaidia kwa wakati mwafaka.
Kwa niaba ya wanachama wa chama cha ACT Wazalendo, pia natoa salamu zangu za pole kwa wafiwa wote, kuanzia familia, lakini pili, wafanyakazi, wakurugenzi wa IPP Group. Toshe kusema kwamba poleni sana na tutakuwa pamoja kwenye shughuli za msiba hapa Dar es Salaam na baadaye kule Machame, ili kuweza kuwapa moyo wafiwa wote, mke wa marehemu, watoto, ndugu na jamaa, ili waweze kuona kwamba.